Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Dar es Salaam Young Africans wana jambo wamelisema. Wananchi Dar es Salaam Young Africans, kuna kwanza wamemtambulisha kocha wa viungo anaitwa Taibi Legron, kocha wa mazoezi ya viungo. Kwa hiyo ina maana kwamba yule jamaa anaondoka.
Mr. Minywele.
Mr. Minywele yule anaondoka yule. Anaondoka yule. Kwa hiyo akiondoka yule tayari washatangaza mwingine.
Chuma kingine kisha wasili mjini.
Chuma kingine. Kishaingia mjini hapa.
Tayari kwa majukumu.
Tayari kwa majukumu. Kwa hiyo wametangaza kocha mwingine. Haraka haraka Dar es Salaam Young Africans hao. Sasa hii ni kwa utambulisho wa kocha mwingine wa viungo. Kumbuka Nabis ameshapata timu FC Rabat kule. Kwa hiyo FC Rabat kule Nabis anataka aondoke na benchi lake la ufundi akiwemo
Akiwemo Kaze, kocha wa viungo, kocha magolikipa.
Kaze, huyu kocha wa viungo, golikipa, na wote wameshaondoka wale. Wote wameshaondoka. Sawa, kwa hiyo maana Yanga wanaanza upya
Wanajifunza kuishi maisha pasi na kuwa na Profesa Nabi, Cedric Kaze, kocha magolikipa, kocha wa viungo na watu wengine.
maisha. Sawa, tuanze kumsikiliza sasa Ally Kamwe kuhusiana na swala zima kwanza la Fiston Kalala Mayele. Watu wanateseka mjini hapa.
Na ile ingekuwa jambo la ajabu Mayele amalize msimu na kiwango kile alafu klabu isipokee ofa nyingi kweli na nje ya bara, lakini kuziweka sawa tu ni timu za Afrika na nje ya bara la Afrika. Shaka huyu bwana, umeona si busara, hata acha masuala mengine, si busara kuzitoa public. Ila nimewathibitishia kwamba ofa zilikuwa nyingi na timu ni kutoka ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika, na huko nje ya bara shaka ni Europe na Asia pia, watu ambao walikuwa kwa interest na Mayele. Sasa baada ya hizo ofa kuja na performance ya Mayele kuwa kubwa, kwa namba moja ya club ni kufanya mazungumzo na Fiston Kalala Mayele ku extend contract yake. Anao mkataba tayari. Yaani kama unao situation saizi ya Kylian Mbappe, ana contract imebakia. Tusipomalizana nayo bwana sasa hivi akaamua sasa okay na baki na yake atakuja kuondoka bure. Sikia juzi rais wa PSG akisema hatuwezi kuruhusu hilo jambo litokee. Kwa hiyo sisi ana mkataba mwaka mmoja. Lakini kwa policy zetu ambazo tumeziweka kupima performance za wachezaji, Mayele aliingia kwenye kundi la wachezaji ambao walitakiwa kuongezewa mikataba yao, kama ambavyo ilikuwa kwa Ibrahim Bacca. Baada ya performance yake, uongozi ukapima kiwango chake, ukajiridhisha, ukamuita mezani, aka extend contract. Kazi ikaja sasa kwa Mayele pia, kwamba amefika vile viwango vya kuitwa mezani kwa ajili ya kuboresha contract yake. Sasa hiyo ni hatua namba moja. Mnazungumza na mchezaji, mnaenda kumconvince kwamba ongeza contract yako, ubakie hapa kwa misimu mingine inayobakia. Hatua namba mbili, shekhe, ni player anakwambia bwana, sasa mimi nataka changamoto mpya.
Nataka changamoto mpya sasa. Na wasipomuuza saizi, wasipofanya biashara saizi, watamwacha aondoke. Bure. Jamani Dodoma. Dani unasemaje?
Kwa kiwango ambacho ameweza kuonyesha Fiston Kalala Mayele Predator kwa msimu wa mwaka jana, msimu ambao umemalizika soon 22-23, na kila timu inahitaji kuwa na mshambuliaji wa aina kama hiyo, kwa sababu ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana, hasa pale ambapo kwa akisaidia timu yake ya klabu ya Yanga kuweza kufika katika hatua ya fainali. Na moja kati ya kitu ambacho kilichombeba Predator Fiston Kalala Mayele ni kuwa top scorer katika michuano ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Ukitoka hapo kwenye ufungaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara, unapokuwa na aina ya mchezaji kama huyo ambaye anafanya vizuri kwenye michuano kama mikubwa hiyo ambayo inatazamwa na dunia kwa ujumla, tegemea sasa msimu utakapomalizika watu wengi wataweza kutupa ndoano wakihitaji huduma zake. Fiston Kalala Mayele of course amekuwa ni mhimili mmoja mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anayependwa sana na wachezaji wenzake, lakini pia benchi la ufundi na hata mashabiki kwa nje huku ya uwanja wanampenda sana Fiston Kalala Mayele. Lakini kumpenda sio hoja. Baada ya kumpenda ni kipi ambacho kama Yanga utaweza kujivunia nacho? Kwa sababu kuna siku moja kuna kiongozi mmoja alikuwa kwenye serikali, kiongozi mmoja tu wa serikalini tu ambaye pia alikuwa na kazi moja kubwa tu. Akawa anasema kwamba hivi, moja kati ya watu ambao wanaofai katika maisha ni watu ambao wanajifanya machawa. Yaani wanakuwa karibu na viongozi, lakini uwepo wako kwangu wewe unanufaika na nini?
Aha.
Na sasa Yanga ambacho alichokiangalia kwamba licha ya kwamba Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye ni muhimu sana kwenye klabu ya Yanga, ni mtu ambaye ameweza kuitangaza sana klabu ya Yanga. Licha ya kwamba Mayele hawezi kucheza yeye peke yake, lakini watu wanachoangalia Aina ya uchezaji wa Fiston Kalala Mayele, namna jinsi ambavyo alivyoweza kufunga, sababu ukiangalia magoli mengi ambayo aliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele ni uwezo wake binafsi, ni mtu ambaye anatengeneza yeye mwenyewe, anaweza kufunga. Na ndio maana sasa timu nyingi zinamhitaji. Ukiangalia kwenye mkataba wake amebakiwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni mchezaji wako halali, hatukatai, lakini kumbuka thamani ya Fiston Kalala Mayele kwa mwaka mmoja, hata hizo B2 point kadhaa ambazo Yanga inaarifia kwamba ameweza kukubali waweze kumuuza Fiston Kalala Mayele, kwangu mimi ni pesa moja kubwa sana. Kwa sababu angalia kwenye mkataba ambao amebakiwa, kabakiwa na mwaka mmoja, ambapo mwaka mmoja alikuwa na uwezo wa kukaa Fiston Kalala Mayele, halafu anasubiria ndani ya miezi 6 akacheza nusu ya kwanza mpaka kufikia mwezi wa 12, alafu mwezi wa kwanza akatafuta timu ya kwake, kwa sababu kwa sheria za FIFA mchezaji akibakiwa kwenye mkataba wake miezi 6 anaruhusiwa kuanza kutafuta timu nyingine.
Ah, hela nzuri sana.
Kwa hiyo Mayele yeye alikuwa na uwezekano akasema kwamba kwa sasa hivi kwa Yanga msimu mahitaji, basi mimi nabakia, nikibakia nisubirie msimu ukimalizika. Sasa inategemea katika msimu ambao labda unaanza 23 24, je, kama akiwasha zaidi ya msimu mwingine, maana sasa anakuja kuondoka free, ambacho sasa hata wewe klabu utabaki tu kwamba nilikuwa na Mayele, lakini nje ya Mayele, uwepo wake wa Mayele kama klabu umenufaika na nini?
Nilikuwa na Mayele.
Na ndicho ambacho sasa Yanga ameweza kuangalia kwamba tufanyaje, to make business, kwamba sisi sasa hivi katika mwaka ambao umebakia mwaka mmoja, si mwamba kagoma kuongeza mkataba.
Haraka.
Haya, akasema sasa anabakia tunafanyaje? Bora sisi hapa hapa tumuuze. B2 ingiza ndani, afu Mayele wewe nenda.
Sawa.
Ukishinda kule rudi.